Kwa jina naitwa Hamis Dadi Hamis, ni katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa kweli tumekuja kuongelea suala zima la kamati ya siasa kumpongeza rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli jana tarehe 7 mwezi wa 7 2022, kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Kaskazini Pemba tulikaa kikao chetu cha kawaida ambacho kinaongozwa na kalenda yetu ya chama, na miongoni mwa mambo mengi ambayo tuliyajadili katika kikao chetu, lakini mwisho tuliazimia kama kamati ya siasa ya mkoa kutoa tamko rasmi la kumpongeza na kuungana na rais wetu wa Zanzibar na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa hotuba yake ile ambayo alitoa wakati akizungumza na waandishi wa habari siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 2022. Kwa kweli rais katika hotuba ile aliamua kwa makusudi kutoa ufafanuzi kwa baadhi ya hoja za potofu zile ambazo zimeenezwa, zinaendelea kuenezwa na wapotoshaji wachache wanaojaribu kubeza yale mazuri yote ambayo amekuwa akiyafanya kupitia serikali yake ya anayoiongoza. Kwa hiyo sisi kamati ya siasa tuliona kwamba iko haja ya kutoa tamko la kuungana naye na kumpongeza kwa hotuba ile. Lakini vile vile kamati ya siasa tunaungana moja kwa moja na rais wetu na kumtaka kwamba aachane na zile hoja potofu za wavivuruge ambao wamekusudia tu pengine kumkatisha tamaa na kumuomba kwamba aendelee kuchapa kazi, na kwa kweli kazi ambayo anaifanya inaonekana, na hii ndio ambayo pengine imewakosesha hoja hata wapinzani na kuanza sasa kubeza kile ambacho anaendelea kukifanya. Kwa hiyo tunamwambia tu kwamba asikatishwe tamaa na hoja hizi na ajue tu kwamba upinzani haukuanzia hapa duniani. Tunaambiwa kwamba upinzani ulianza tokea mbinguni wakati Ibilisi au shetani alipotoa upinzani kwa alipojaribu kupingana hata na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo hii isiwe kitu kikubwa cha kuweza kumkatisha tamaa rais wetu, aendelee kuchapa kazi na kazi anayoifanya kwa kweli inaonekana. Hata katika mkoa wetu wa Kaskazini kuna mambo mengi tu ambayo tunaweza kusema kwamba ni ya kujivunia kwa kipindi kifupi ambacho rais wetu ameendelea kuongoza, na bila kuficha kuna mengi ambayo ameyafanya, na haya ndio ambayo pengine yamewavunja moyo wapinzani na sasa wakaanza kuleta hoja zile ambazo hazina msingi. Na miongoni mwa mambo tu ambayo katika mkoa wetu wa Kaskazini tunaweza kujivunia katika kipindi hichi ni pamoja na sekta ya afya. Labda tunaweza kusema kwamba tumeona mabadiliko makubwa ya katika sekta ya afya kwa kipindi hichi kifupi. Kuna hospitali kubwa za wilaya ambazo zinajengwa katika muda huu. Kuna hospitali ya wilaya kule Micheweni, lakini vile vile kuna hospitali ya wilaya Wete hapa inajengwa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo wapinzani vimewaumiza kwa kiasi fulani na kuona kwamba hawana hoja, na pengine hoja yao msingi ni kuanza kubeza na hata pengine kuanza kumuita jina lile la kejeli la kumuita Hussein Mabati. Lakini hili nasema haya mabati pia wao wapinzani wenyewe baadaye watakuja kuona nini ambacho kimo kwenye mabati yale ambacho kimefichwa. Lakini mimi nadhani hoja ya mabati si hoja ya msingi ya kuzungumza, kwa sababu mabati yale yanapozungushwa katika yale maeneo yanayojengwa ni kiasi tu ya kuweka usalama, lakini wa raia wale wanaopita katika maeneo yale husika, lakini vile vile kuweka usalama wa vile vifaa ambavyo vinatumika katika maeneo yale ya ujenzi ili visiweze kupotea ovyo. Lakini naamini kwamba baada ya mabati yale kufunguliwa, basi wao wenyewe wataweza kuona kile ambacho kilikuwa kimefichwa kwenye mabati na watakubali kile ambacho rais wetu amekikusudia kukifanya katika awamu yake hii ya 8 anayoiongoza. Na nikisema kwa katika mafanikio ambayo yanaonekana ya wazi, ambayo pengine hayo hayahitaji hata pengine mtu kuvaa miwani au pengine kiona mbali, basi yanaonekana kwa wazi tu, ni pamoja na sekta ya afya kama nilivyozungumza. Kuna vituo vya afya mbalimbali, lakini vile vile kuna hospitali Kubwa za wilaya zimejengwa, lakini vile vile hata vitendea kazi vya hospitali vile vile vinapatikana. Ingawaje katika hili swala la vitendea kazi kidogo hapa kidogo tutamuomba Rais aendelee kuongeza juhudi kiasi fulani kuona kwamba vifaa hivi vya tiba vinaendelea kupatikana kwa ubora zaidi. Lakini katika sekta ya elimu tumeona madarasa, ongezeko la madarasa ya kisasa kabisa yanajengwa, lakini vile vile shule kubwa kubwa za ghorofa zinajengwa katika kila wilaya. Haya yote ni mabadiliko ambayo rais wetu amekusudia kuyaleta katika awamu yake hii anayoiongoza. Lakini vile vile katika miundombinu ya barabara tumeona kwamba barabara nyingi zimejengwa, lakini hata hivi sasa kama tunavyoona katika mkoa wetu kuna barabara kubwa hii ambayo inaunganisha katika miji yetu ya Wete na Chake Chake, tayari imeshaanza ujenzi. Lakini vile vile tunaambiwa kwamba kuna ujenzi wa barabara ya Chake mkoani ambao utaendelea. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo sisi kama wana CCM, kama wapenda maendeleo.